Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni somo la nne la robo ya tatu ya mwaka 2026. Juma hili tunaenda kuiangazia mada inayosema dhambi katika kanisa. Hii ni Sabato mchana. Somo la juma hili Wakorintho wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza hadi 13, Wakorintho wa pili sura ile ya pili ya 5 hadi ya 10, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 ya kwanza hadi 13, Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 8, Wakorintho wa kwanza sura ya 6 aya 19 hadi sura ya 7 aya 9. Fungu la kukariri Wakorintho wa kwanza sura ya 6 ya 19 na 20, ambalo neno la Mungu lasema: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi, mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ubongo wetu ni kama sponji. Chochote kinachofikia kupitia fahamu zetu hukaa ndani yake. Huenda tusitambue mengi yanayoingia, yaani tusingeweza kufikiria vizuri ikiwa tungekumbuka kila kitu. Lakini yote hayo na kwa kiwango fulani kinaathiri kile tunachofikiri, kuhisi na kufanya. Ndiyo maana ni rahisi sana kwetu kama Wakristo kuathiriwa na mambo yote mabaya yanayotuzunguka. Kanisa la Kikristo tangu mwanzo limepambana na tatizo hili. Kwa mfano, utunzaji wa Jumapili ulitoka wapi? Je, kanisa liliubuni tu? Bila shaka sivyo. Ulitoka katika utamaduni unaozunguka. Na tunaweza kuona kanuni hii ikijitokeza hapa Korintho. Baada ya kutoa wito dhidi ya makundi katika Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza hadi ya 4, Paulo sasa anageukia masuala yanayohusiana na uasherati, dawa, ukahaba, ndoa na useja. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 5 hadi ya 7. Viwango vya ulimwengu viliwaathiri sana. Mifarakano au makundi yanayovunja umoja yanayoelezewa katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza hadi ya 4 yalisababisha mwenendo potovu unaoshutumiwa katika sura zinazofuata. Kwa namna gani Paulo anatafuta kushughulikia dhambi hii katika kanisa na ni masomo gani tunaweza kujifunza kutokana na kile alichoandika? Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Julai 25. Jumapili, tofauti kati ya imani na matendo. Jumatatu, kushughulikia kashfa. Jumanne, kulinda utambulisho wa kanisa. Jumatano, dawa dhidi ya washerati. Alhamisi, ndoa na useja. Ijumaa, jifunze zaidi. Mungu atubariki sote na karibu tena.